Welcome back to KTN Prime. I'm Robinson Okenye. Let's head to Nandi County, where the inspiring story of Chief Priscillah Terer has touched many lives. After tirelessly searching for 13 years to find a suitable school for her child with special needs, she made a decision to establish her own center. This initiative aims to provide education and protection to children with special needs, shielding them from the harsh realities of discrimination.
Priscillah Terer, a dedicated 60-year-old chief from Kiminda village in the county of Nandi, shares her journey. Despite her efforts, she hit numerous roadblocks in her quest to find an institution that could cater for her child's unique requirements. This experience led her to realize that many parents with children with special needs face similar challenges.
Nilizaa mtoto ambaye aligonjeka kwa muda mrefu. Baadaye ikawa ikagunduliwa kuwa huyu mtoto ni autistic, ni mlemavu. Mimi nilikuwa nikisema tu ni mlemavu, lakini nilipopeleka hospitali wakaguzi wakaniambia kuwa mtoto wako ni autistic na sharti uchunge yeye kwa kutumia balanced diet sana sana, sio madawa. Na nikarudi sasa nikasema wacha nikae naye nyumbani. Tukakaa naye nyumbani miaka 13 akiwa nyumbani, tumekosa shule pa kumpeleka.
Determined to make a difference, Priscillah took it upon herself to create a nurturing environment. She now cares for 22 children, providing them with special care and education tailored to their needs.
Tulipata mtoto mmoja, Februari ikaongezeka wawili, watatu, tukashinda kukaa nao watatu wote. 2022 term 1. Muhula ya pili tukapata watoto wakaongezeka mpaka wakafika watoto 10. Walipofika 10 tulikuwa tumechanganya sasa cerebral palsy ambaye wako na kasoro kwa akili ama ulemavu kwa mikono ama miguu. Tukawa na watoto watatu wa cerebral palsy na autistic wanne pamoja na yule wetu.
Priscillah believes that her initiative will not only transform the lives of these children, but also pave way for a more compassionate society.
Hii shule niliona nimepata kupumzika because teachers are there in school, mine is to go for my duty. Naamka asubuhi naenda kushughulikia watu, kama ni baraza, kama ni kwenda raid, kama ni mkutano, nafika jioni, mostly even at 6. Nikifika at 6 wajalala, they are waiting to take their supper or they are taking their supper. Nakuja kuangalia tu na mwalimu ana control their feeding na wanalala mpaka kesho yake. Naona kazi imekuwa rahisi kwangu sana.
Mtoto wangu pia amejua kufanya toileting peke yake, anaenda choo peke yake. Pia anaweza kula vizuri. Hapo mbeleni tulikuwa na shida sana na yeye, hakuwa anajua kula vizuri, but saa hizi anaweza kula vizuri.
Kosgei, KTN.
Let's move to Siaya, where 382 employees